VibrationTV, burudani masikioni pako.
Bana, jana yako iliendaje na leo umeamkaje? Mimi naitwa Gato Pasjera, Mr. Kabrandi Karoko. Nyuma kamera ni director Dos. Topic ya leo ni moja tu, nataka nizungumzie Nyagoman na Follow Bugatti. Najua wengi mtasema kuwa kila siku topic ni moja ambayo tunazungumzia wasanii wawili. Hapa ni wasanii ambao wengi wanashinda, mashabiki wengi wanawashindanisha na wanataka kuonyesha kuwa wao ndo wasanii bora. Maana nikiangalia upande wa mashabiki wa Follow Bugatti wanasema kuwa Follow Bugatti ndiye bora. Nikienda upande wa mashabiki wa Nyagoman wanasema kuwa Nyagoman ndiye bora. Swala kama hili linafuatana na nini? Labda tunashindwa kuelewa kuwa wasanii wengine wa uwezo wa kuwekwa kama wao. Tuachane na hivyo, turudi nyuma kidogo. Ilikuwa siku ya juzi, nafahamu wengi wanafahamu kuwa Nyagoman alipewa surprise ya picha kama sijakosea. Baada ya hapo siku ya jana nikaja kuangalia imepostiwa picha nyingine ambayo imepewa surprise Follow Bugatti ambaye Giant ndo alikuwa nayo mkononi, ambaye alitolewa na jamaa wa Bede. Bana, achana na hivyo, nikaja kuangalia tena pia kuna performance ambayo labda Nyagoman alienda kuifanya Baraka kana kufanya Messi ambaye ni juzi, ambaye ni mawiki juzi hapa, wiki juzi ama wiki jana kama sijakosea. Usiku wa jana pia nikaja kuangalia pia naye Follow Bugatti naye kaposti naye date ya kwenda kufanya performance Baraka ambayo ni tarehe 14 Desemba 2025. Nashindwa kuelewa hii inafuatana na nini na kwa nini labda wasanii kama nao wanafanya vitu kama kwa kulinganishwa na management na mashabiki. Nataka comment kwa nyinyi mashabiki nipate kufahamu hii inafuatana na nini labda mpaka ifikie stage wasanii kama nao kwa kuna wao wanalinganishwa na wao wanaonekana huyu ndo bora, huyu ndo bora, huyu ni zaidi kumshindia huyu. Mimi naitwa Topaz Diara, Mr. Kabrandi Kadogo, nyuma kamera ni director Dozi. Kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe, like, a comment, utakometisha zaidi. Tuondoke duniani cha.
VibrationTV, burudani masikioni pako.